CCM oyee! Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kikao hichi kizuri cha kujenga na kuweza kutoa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha 2019 2024. Kwanza tutaanza na historia fupi ya mtaa wetu wa Amani. Mtaa wa Amani ni miongoni mwa mitaa mitano inayounda kata ya Buza. Mitaa hiyo ambayo ni mtaa wa Amani wenyewe, Buza, Kidagaa, Amani na mashine ya maji na Mji Mpya. Mtaa wa Amani umezaliwa mwaka 2014 na kufanya uchaguzi wake wa kwanza tarehe 14 mwezi wa 12 2014. Uchaguzi ambao ulishirikisha vyama vingi vya siasa kikiwemo Chama cha Mapinduzi CCM. Katika uchaguzi huo Chama cha Mapinduzi kilishinda katika nafasi zote katika ngazi ya mtaa na viongozi waliochaguliwa walikuwa kama ifuatavyo. Mwenyekiti alikuwa Omari Katoto, wajumbe kwa Bakari Soli, Idrisa Bajuni, Faki Ching'ang'a, wajumbe wa viti maalum alikuwa ni Violet Salele na Aisha Njovu. Mwaka 2019 ulifanyika tena uchaguzi wa serikali ya mtaa. Katika uchaguzi huo Chama cha Mapinduzi pia kilishinda kwa kishindo katika nafasi zote za ngazi ya mtaa, na viongozi waliochaguliwa walikuwa ni Omari Katoto, wajumbe Boniface Edison Kigola, Idrisa Bajuni, Msham Rajab Dadi, wajumbe wa viti maalum Rose Joseph Mkatango na Luciana Peter Shilingi. Mtaa wa Amani una jumla ya wakazi takribani 9350 na nyumba 1104 na kaya takribani 4370 na wenye viti wa mashina ya ni kama ifuatavyo. Shina namba 1 ni ndugu Anania Kabaine katika wenye viti wa mashina 13, Stefano Kikoti, Abdulrazak Liongeza, Mesodi Sanga shina namba 4, Eli Kinonjera shina namba 3, Salvina Pius Simbaulanga shina namba 4, namba 6, Adolf Magao shina namba 7, shina namba 8 Daniel Nzogela, shina namba 9 Shemsia Mtipa, shina namba 10 Yakubu Ilunda, shina namba 11 Shabani Shango, shina namba 12 Saidi Luambo, shina namba 13 Suema Fatua. Mheshimiwa mgeni rasmi, mtaa wa Amani tuna shule za msingi zipatazo 3. Katika shule hizo za msingi ambayo shule moja ni shule ya serikali, ni shule ya Amani na shule mbili ni za watu binafsi ambao ni Sacred Heart pamoja na Red Trust. Lakini pia tuna nyumba za ibada. Tuna takribani ya makanisa 7 na misikiti 6. Tukija katika mafanikio pia na swala zima la ulinzi na usalama katika mtaa wetu wa Amani, kwa kushirikiana na jeshi la polisi tumeweza kusimamia shughuli za ulinzi na usalama kwa kuunda kikundi cha ulinzi shirikishi chenye takribani watu 25. Kupitia kikundi hiki tumeweza kudhibiti matendo ya kihalifu kama vile ubakaji, unyanyasaji wa kijinsia, wizi wa majumbani, ukabaji na kadhalika. Matukio haya ya kihalifu wakati tunaanza uongozi yalikuwa ni tishio sana katika mtaa wetu, ila kwa sasa mtaa wetu wa Amani una amani kama jina lake lilivyo. Hivyo basi tunaomba wananchi wetu muendelee kutunza, kutuunga mkono ili zoezi hili la ulinzi shirikishi Liendelee kuimarika ili sote tuendelee kufanya shughuli zetu za kiuchumi kwa amani katika mtaa wetu. Miundombinu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ikumbukwe kwamba wakati tunaingia madarakani hatukuwa na mradi wa maji ya DAWASA, lakini baada ya kupita mradi mkubwa wa maji uliopita katika barabara yetu ya Jeti Rumo, tulifanya juhudi za kuwaita watu wa DAWASCO na kuzungumza nao na kukubaliana nasi kusambaza maji katika maeneo yote ya mtaa wetu. Tunawashukuru sana watendaji wetu wa DAWASCO wa manispaa ya Temeke kwa kushirikiana nasi na kamati zetu za maendeleo ya mtaa kwa kuweza kusambaza mabomba ya kutosha, na hadi sasa kaya nyingi katika asilimia 48 zimefanikiwa kupata maji safi na salama. Hivyo tunaomba wale wote ambao bado wanahitaji maji waweze kuja katika ofisi yetu ya mtaa wa Amani ili wapate maelekezo zaidi. Urasimishaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, urasimishaji, tuna kamati ya urasimishaji ambayo ina zaidi ya watu watano ambao mwenyekiti wake ni Bonifasia Mapunda, katibu wake ni Juma Lionda, mweka hazina Johari Mkonde, mjumbe ni Rose Joseph, Hasani Moto mjumbe na James Kamwangile. Katika zoezi hili la urasimishaji wa ardhi, jumla ya viwanja vilivyopimwa ni 1004 na jumla ya viwanja vilivyopata plot namba ni 220. Waliolipa kodi ya serikali na kupata hati ni 38. Wanaodaiwa na kampuni ni wananchi au viwanja 480 sawa na jumla ya kiasi cha fedha shilingi milioni 69. Miundombinu, ujenzi wa barabara Buza Kanisani kwa Mwandulami. Katika kipindi chetu cha uongozi, kamati ya maendeleo ya mtaa kupitia mwenyekiti wake wa mtaa ndugu Omari Katoto waliweza kupeleka katika kamati ya maendeleo changamoto za barabara zilizopo zifuatazo: barabara ya Buza Kanisani kwa Mwandulame namba 1, ofisi ya serikali ya mtaa zamani mpaka shule ya Masista. 3, Mount Meru kwa Magabe, da mpaka Molo kwa Mzee Ndala. Tunaipongeza sana kamati ya maendeleo ya kata ikisimamiwa na Mheshimiwa Diwani James Mkude na katibu wake ndugu Huda Ulomi kwa kuweza kupambania barabara zetu na kuweza kutupatia mradi wa takribani milioni 244 ulioweza kufanikisha kipande kidogo cha lami chenye urefu wa mita 200 kutoka ofisi mpya ya serikali ya mtaa hadi stendi mpya na uwekaji wa zege wa takribani mita 250, na bado TARURA wanaendelea kukamilisha maeneo yaliyobaki katika barabara hii. Barabara nyingine zikiwemo katika kusubiri bajeti. Hivyo tunawaomba wananchi wetu wawe na subira wakati mipango ya halmashauri na serikali kuu inapojiandaa katika michakato ya ujenzi wa barabara zote tulizoziainisha. Eneo hili la kwa Bajuni ni eneo ambalo linatuunganisha na kata ya Vituka Kuna mto mkubwa wa maji ambao kipindi cha mvua unasababisha wananchi kushindwa kabisa kuvuka upande wa pili kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali zikiwemo afya, elimu, usafiri na kadhalika. Kamati yetu ya mtaa ikishirikiana na kamati ya maendeleo ya kata na mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Temeke ndugu Dorothy Kilave waliweza kufanikisha mchakato wa upatikanaji wa fedha kutoka mfuko wa jimbo, na taarifa tulionayo hadi sasa fedha imeshatengwa na wakati wowote ujenzi utaanza. Ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa wa Amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, ikumbukwe takribani miaka 8 halmashauri ya manispaa ya Temeke ilikuwa ikilipa kodi ya ofisi yetu ya mtaa ambayo ni chumba kimoja. Kamati ya maendeleo ya mtaa tulikaa na kuamua kuijenga ofisi ile, ofisi yetu yenye vyumba viwili. Tuliwashirikisha wananchi kupitia mikutano yetu ya kiitifaki na kukubaliana kujenga katika eneo hili la wazi. Tunawashukuru sana wananchi, taasisi zilizomo katika mtaa wetu, kwani tuliweza kukusanya rasilimali fedha na rasilimali vifaa vyenye thamani ya jumla ya shilingi milioni 8. Lakini kwa kipekee tumshukuru mheshimiwa wetu diwani James Mkude, kwani katika ujenzi huu tulikutana na vikwazo mbalimbali, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tulivuka salama. Tungependa kumtaja kila mmoja aliyeshiriki katika ujenzi huu, lakini tunaomba radhi, tunaomba tutambue mchango mkubwa wa taasisi zifuatazo ikiwemo Kanisa la Tanzania Assemblies of God Buza, Kanisa la Katoliki Buza, Kanisa la Kiinjilisti, CRDB Benki, Mount Meru na Aga Khan. Ujenzi wa ofisi ya kata. Mheshimiwa mgeni rasmi, labda wengine wanaweza wakashangaa, bwana, ujenzi wa kata unatakiwa labda uzungumzwe na mheshimiwa diwani. Ofisi yetu ya kata ipo kwenye mtaa wetu wa Amani. Ofisi ya kata ya Buza ipo ndani ya mtaa wa Amani. Ofisi yetu ya mtaa ina mchango mkubwa katika kufanikisha kulipata eneo husika, kwani kuna mwananchi alimuuzia mtu kwa thamani ya fedha takribani milioni 15, na kamati ya maendeleo ya mtaa tulipogundua, tuliamua kuandika barua kwa mkurugenzi wa manispaa ya Temeke kwa wakati huo alikuwa ndugu Kagimbo, mkurugenzi ambaye alikuwa amepita. Baada ya kushindikana kushinda tena uchaguzi mwaka 2019, mchakato wa ujenzi uliendelea na manispaa ikalizia kutoa kiasi cha fedha cha shilingi milioni 50 na kupatikana mzabuni, na hatimaye tumepata jengo zuri lenye idara zote. Katika hili hatuache kumpongeza tena mheshimiwa wetu diwani kwa kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha ofisi ile inapatikana. Ujenzi wa ofisi ya chama cha Mheshimiwa mgeni rasmi, ifahamike kwamba ofisi yetu ya mtaa wa Amani Ikiwa kama ni mlezi mkubwa wa tawi letu la Chama cha Mapinduzi kwa takriban miaka 10 imekuwa ikitoa mchango mkubwa wa pango la ofisi ya Chama cha Mapinduzi kwenye tawi. Kikao chetu cha ndani cha maendeleo ya mtaa tuliazimia kuanzisha mchakato wa kupata eneo la ujenzi la ofisi ya chama kwa kushirikiana na wanachama wenzetu wa Chama cha Mapinduzi ambao kwa sasa tupo hatua ya msingi wa vyumba viwili na ukumbi wa mikutano. Ujenzi huu hadi sasa ulipo umefikia umeshagharimu kiasi cha shilingi milioni 8. Upande wa elimu, Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya uandikishaji mwaka 2024 kwenye shule yetu ya mtaa, kwenye shule yetu ya Amani tuliandikisha watoto wa awali wavulana 29 na wasichana 26. Darasa la kwanza walikuwa watoto 561, wasichana 289, wavulana 272. Darasa la pili jumla ya watoto ni 473, wasichana 212, wavulana 261. Darasa la tatu jumla ya watoto 529, wasichana 261, wavulana 268. Darasa la nne jumla ya watoto 506, wasichana 242, wavulana 264. Darasa la tano jumla ya watoto 424, wasichana 208, wavulana 216. Darasa la sita jumla ya watoto 472, wasichana 246, wavulana 226. Darasa la saba jumla ya watoto 482, wasichana 253 na wavulana 229. Hivyo kufanya jumla ya shule yote kuwa na watoto 3502 ambao wasichana ni 1737 na wavulana 1765. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa darasa la saba tukianzia 2021 jumla ya watoto waliosajiliwa wavulana jumla yake walikuwa 409 ambao wavulana ni 181 na wasichana 222. 2022 jumla ya watoto ambao walisajiliwa ni 544 ambao wasichana 271 na wavulana 273. Mwaka 2023 jumla ya wanafunzi waliosajiliwa walikuwa ni 533, wavulana 264 na wasichana ni 269. Waliofanya mtihani mwaka 2021 hapo hapo wale walikuwa wamesajiliwa waliofanya mtihani jumla watoto 407, wasichana 228 na wavulana 179. Mwaka 2022 jumla ya watoto waliofanya mtihani ni 543, wasichana 270, wavulana 273. Mwaka 2023 waliofanya mtihani ni jumla ya watoto 533, wavulana 264, wasichana 269. Waliofaulu 2021, jumla ya watoto waliofaulu walikuwa 392, wasichana wakiwa 219, wavulana wakiwa 173, hivyo kufanya ufaulu wa asilimia 93. Mwaka 2022 jumla ya watoto waliofaulu walikuwa 516, wasichana 252, wavulana 264, hivyo kufanya ufaulu katika shule yetu kufikia asilimia 95. 2023 jumla ya watoto waliofanya mtihani ni 500, wasichana wakiwa 254, wavulana wakiwa 256. Mradi wa shule mpya ya msingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kamati yetu ya maendeleo ya mtaa ikishirikiana na kamati ya shule ya msingi Amani tuliweza kubainisha upungufu wa madarasa, kwani idadi ya wanafunzi ilikuwa kubwa kulingana na idadi ya vyumba vya madarasa. Hivyo tulipeleka mapendekezo yetu katika kamati ya maendeleo ya kata, na tunamshukuru tena kwa mara nyingine Mheshimiwa diwani wetu Mkude na kamati yake kuweza kulizia na kupeleka mapendekezo ya halmashauri na hatimaye kupatiwa fedha kiasi cha takribani milioni 470. Changamoto kubwa tuliyoipata katika mradi huu ni kutopatikana kwa eneo la kujenga shule hii, kwani maeneo tulionayo ni madogo kulingana na mahitaji ya shule. Hivyo tulikubaliana na viongozi wa halmashauri kupeleka mradi ule katika kata ya Vituka, na tayari shule hii imeshaanza kutumika na wanafunzi waliozidi katika shule yetu ya Amani wameshahamishiwa katika shule hiyo. Tunaishukuru sana halmashauri kwa uamuzi huo, kwani shule yetu ya Amani, shule ilipojengwa sio mbali na mtaa wetu wa Amani. Ujenzi wa maktaba kwenye shule yetu ya Amani. Kamati yetu ya maendeleo ya mtaa, kamati ya shule na wadau wa maendeleo Room to Read, tumeshirikiana kwa pamoja kuhakikisha tunapata maktaba ya kisasa kwa ajili ya watoto wetu wa shule ya msingi ya Amani. Maktaba hii itakuwa mkombozi katika shule yetu, kwani itasheheni vitabu vya kutosha vitakavyowawezesha kuongeza ufaulu wa wanafunzi wa shule yetu. Maktaba hii kwa sasa ipo katika hatua za mwisho kumalizika. Usafi wa mazingira. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi cha uongozi wetu tumesimamia usafi wa mazingira ipasavyo. Wananchi wetu tunawapongeza kutoa ushirikiano pindi wanapohitajika Katika mazoezi ya usafi wa kila mwezi. Ikumbuke kwamba tulikuwa na mkandarasi katika mtaa wetu aitwaye Buza Investment Limited, na mkandarasi na mkataba wake ulisitishwa tangu mwezi wa pili mwaka huu 2024. Kamati yetu ya maendeleo ya kata iliazimia shughuli zote za usafi katika kata yetu ya Buza ziwe chini ya ofisi za serikali za mitaa hadi hapo mchakato wa kuwapata wazabuni wengine utakapofanyika. Tunamshukuru Mungu, pamoja na changamoto husika, hali ya mtaa hadi sasa, hali ya usafi hadi sasa iko safi, kwani tunatumia wakandarasi wa muda na tunafanya nao kazi vizuri. Kupitia mkutano huu tunawaomba wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi kutotupa taka hovyo ili maeneo yetu ya mtaa wetu yaendelee kuwa masafi. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyojua hakuna mafanikio yoyote ambayo yanakosa changamoto. Tukianza na barabara tulizoziainisha katika mtaa wetu ni mbovu sana, wakati wa mvua zinapitika kwa shida. Baadhi ya wananchi kutotoa ushahidi pale polisi au mahakamani pindi wanapofanyiwa matukio ya kihalifu. Ukija upande wa shule, bado tuna mrundikano wa wanafunzi katika shule yetu ya msingi ya Amani. Bado nyongeza ya madarasa inahitajika. Pia changamoto nyingine katika shule yetu ya msingi ya Amani, matundu ya vyoo katika shule yetu ya msingi ya Amani ni machache kulingana na idadi kubwa ya wanafunzi tuliokuwa nao. Tukija kwenye upande wa hapa wa maji, baadhi ya kaya katika mtaa wetu bado hazijapitiwa na miundombinu ya maji, hasa katika mashina namba 3, 7, 5, 12 na 13. Kwenye usafi wa mazingira, changamoto tuliokuwa nayo ni baadhi ya wananchi kutoshiriki katika mazoezi ya usafi wa mazingira. Lakini la mwisho kwenye changamoto ni kwenye usafi wa mazingira, mkandarasi kutotoa taka kwa wakati hasa katika kipindi cha mvua. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa kamati zote za mtaa, taasisi zote zilizomo katika mtaa wetu wa Amani zilizofanikisha shughuli zote za kimaendeleo katika mtaa wetu. Lakini kunawezekana nisipate nafasi nyingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, ya kuzungumza. Nitumie kikao hichi kuendelea kuwashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Mapaparazi hapo ndo mahala pake, au sio? Inaonekana utekelezaji umefanywa na picha zionekane. CCM oye!
CCM oye! CCM oye! Mama Samia safi!